Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Taomba maombi ya kuondoa nira kwenye shingo lako. Nira kwenye shingo lako. Somo linaitwa kutambua wito wako. Tambua wito wako. Nini maana ya wito? Tutakapojua maana ya wito, hata kama unaumwa, utajua kwa nini unaumwa. Amen. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13 18. Sura ya kwanza mstari wa 13 na 18. Neno linasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho yake na ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya Roho, aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima katika kumjua Yesu yeye. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yapate kutiwa nuru, mpate kujua mwito wa tumaini lenu mlioitiwa. Wito wa mtu wa Mungu mahali popote alipo hauji kwa amri ya maandiko yalivyo, wala hakuna mtu anayeweza kukuamrisha uweze kuitwa, wala huwezi kujiona kama unalazimishwa wala kushurutishwa. Wito unakuja kwa sababu Mungu alishaweka wito ndani ya mtu. Haijalishi wewe umekujaje, umekuja ukiumwa, ulikuja na matatizo, ulikuja kumsindikiza mtu jirani yako, kama binti huyo Muislamu ambaye amezaa na mtoto wa mama huyo, leo kaja kuleta mtoto ili abarikiwe, lakini asijue kwamba tayari amekwishaitwa. Na wengi wanakuja kama wagonjwa, lakini wito hauji kwa kulazimishwa wala amri ya maandiko yoyote kwenye Biblia. Mungu anaweza kukuita mahali popote ulipo, na sauti hiyo huwezi kuisikia, lakini sauti hiyo inakuwa ndani ili kuwaza mapenzi ya Mungu na kuhakikisha unaenda kumwabudu Mungu hata kama hujaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wito wako unakuwa halisi ndani ya moyo wako. Utasikia amani ya Mungu ikiongea na wewe, na utathibitishwa na neno la Mungu. Hautathibitishwa kwa sababu kuna mtu amekuleta kanisani. Hautathibitishwa kwa sababu umeombewa na kuwekewa mikono. Ndani yako utasikia amani juu ya ule wito. Tunataka kuzungumzia habari ya wito. Je, Mungu anakuwezesha kufahamu huo wito ulionao? Na Ninakufundisha tambua wito wako, maana watu wengi hawajui kwa nini wanaokoka au wanaokolewa, kwa nini wanakuja makanisani au wanakuja kwenye semina ya maombezi. Wito huo ambao uko ndani yako utasababisha amani kupokea kile ambacho Mungu amekusudia ili kiwe na kifanyike, na wewe uweze kuona uhalisia wa wito wako kwamba ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hujafanya makosa, sema sijafanya makosa. Kuna njia nyingi tofauti tofauti ambazo mtu anaitwa, na nitazungumzia vitu kadha wa kadha kuhusu wito wako ambazo Mungu anazitumia kukuwezesha kutambua mwito wako. Baadhi ya njia hizo kama ambavyo tumeziona kwenye kitabu cha Waefeso, na nitaziweka kwenye mafundisho yangu kati ya hizi, lakini ni muhimu kabisa neno la Mungu ambalo liko ndani ya Biblia litathibitisha hilo juu ya wito wako. Umewahi kufanya kazi mbalimbali katika maisha yako, pengine za heshima, lakini hukujisikia juu ya hizo kazi ulizokuwa ukifanya. Pengine ulikuwa unafanya biashara kubwa na ulikuwa unapata fedha nyingi na mafanikio makubwa, lakini hukuridhika ndani yako au kusikia riziko ndani ya moyo wako. Kuna vitu vingi vizuri tunavifanya, lakini kama sio wito wako huwezi kuridhika na hivyo vitu unavyovifanya. Amen. Unaweza ukapata kipato kizuri na watu wengine wakatamani maisha yako, wakatamani mafanikio yako, kila unachokifanya, lakini wewe mwenyewe hufurahii juu ya kile unachokifanya, mpaka ule wito wa Mungu ulioko ndani yako usababishe amani na uwe na ridhiko ya namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakuta mtu amesoma mpaka chuo kikuu, amejitahidi kukifanyia kazi kile alichokisomea, na wakati mwingine anaomba kazi. Kuna watu hapa wanatembea na barua kuomba kazi za ualimu, kuomba kazi labda za utumishi wa umma, wengine labda wamesomea masuala ya biashara, wanafanya biashara kwa sababu wameisomea. Kuna wengine wamesomea udaktari, wengine wamesomea unesi, lakini hawana ridhiko kwenye mioyo yao kwa sababu ya kile wanachokifanya, kwa sababu sio wito wao. Mimi nilikuwa mwalimu pale chuoni, kwenye bango la chuo, barabara kubwa, ukifika unakuta andiko limesema ualimu ni wito. Na kweli unapoenda chuoni unafundishwa mambo mbalimbali yanayohusu saikolojia ya watoto, saikolojia ya watu wazima, saikolojia ya elimu, maongozi, jiografia, vipindi vyote unafundishwa. Na hatimaye unakwenda kuwa mwalimu labda wa mazoezi kwenye kitengo cha BTP wanaita, unafanya, hatimaye unaanza kulipwa mshahara nusu, baadaye unaanza kuwa mwalimu kamili na kadhalika. Kadiri unavyofanya ile kazi huridhiki nayo. Kuna watu ambao wana wito na wanafanya kazi ambazo wamezisomea, lakini hawasikii furaha wala amani juu ya vile wanavyofanya. Na kawaida ukifanya jambo ambalo wewe ndani yako halikuridhishi na wala ulifurahii, na unalazimika kulipenda hilo jambo, au unalazimishwa na mazingira unayoyakaa au unayoyaishi ili uweze kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanafanya biashara ili mradi wanafanya biashara wasikose kazi ya kufanya. Wapo hapa na wameokoka, pamoja na kwamba Mungu amewaita, ila hawajasikia amani juu ya ule wito au kile wanachokifanya, na kwa sababu bado haijatokea dhahiri, Mungu hajawathibitisha. Biblia inasema mwaminini Mungu ili upate kuthibitika, na uwezi kusikia wito wako na uhalisia wa ule wito ambao umeitwa kama hujamwamini Mungu. Unaweza ukaniuliza, nimwaminije Mungu ili niweze kuthibitika? Na unaweza ukawa unaamini watumishi wa Mungu ukafanikiwa, lakini huwezi kufanikiwa mpaka uwe umemwamini Mungu ili uthibitike. Katika kuthibitika ni kuandikwa katika orodha ya wale ambao wameandikwa kwenye kitabu cha uzima, ili wito wako uweze kuwa rahisi kuuelewa au kutambua.
Unakuta mtu umefanya mazoezi ya kazi fulani au zile ulizosomea, na pengine elimu yako inalingana na yale ambayo ulikuwa umeyasomea na pia unayokwenda kuyafanya, lakini ndani ya nafsi yako husikii kitu chochote kinachoweza kukusaidia kutoa mchango juu ya kile ambacho umekisomea. Wako watu ambao wameingia kwenye siasa kwa sababu ya njaa. Wako watu ambao wameingia kwenye uchungaji kwa sababu ya njaa. Wako watu ambao wameingia kwenye kazi ya ualimu kama mimi nilivyokuwa nimeingia kwenye kazi ya ualimu kwa sababu ya kazi, ajira. Kuna watu wengi wanafanya vitu ambavyo sio vya kwao. Haleluya. Kwa hivyo ili uweze kutambua wito wako ni lazima ufanye kile ambacho ndani yako kinaleta ridhiko. Ile ridhiko iliyoko ndani ya moyo wako, unaridhia kwamba hiki ninachokifanya nasikia amani, nasikia furaha. Na kuna wengine hata wanaolewa kwa nguvu, hawaridhishi na matokeo ya kuolewa. Wengine wanasema bora mimi nitaishi hivi hivi, lakini mpaka asikie amani katika wito wa ndoa au asikie amani katika kile ambacho anakifanya. Lakini pia inawezekana umejitahidi sana kupenda kile ambacho umekisomea, au pengine hujasomea, lakini unafanya kitu ambacho unaona ndani yako hakikufurahishi. Umejitahidi kwenda driving school ili uwe dereva au uwe dereva mzuri. Umejifunza magari makubwa, umejifunza magari madogo ili uje uwe kiongozi, dereva viongozi, lakini hujaridhika na kile ulichokisomea. Na wakati mwingine unaweza ukaamua kuacha kama mimi ambavyo niliacha. Shida ni ubunifu ambao mtu anatakiwa kuwa nao baada ya kusikia ule wito. Unapofanya kitu ambacho sio wito wako, huwezi kuwa na ubunifu zaidi ya kile ambacho unakifanya. Utaishia kukariri. Na hata wokovu, kama hujaamua kuokoka, unaweza ukakaa kanisani ukawa unaimba nyimbo, unawaridhisha wachungaji na watu ambao wanakuona. Lakini kama umeamua kusikia ule wito na ukatambua wito ulioitiwa, utafurahia wokovu. Na ndio maana unakuta watu wengi hawajaacha wokovu na bado wanaendelea na Mungu wao ambaye aliwaita, na bado wanaendelea kumwabudu na kumtumikia bila kusikia ukosefu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa umesikia wito wako na kutambua wito wako juu ya kile ambacho unakipenda ili uweze kukifanya, lazima utasikia amani, furaha moyoni mwako, na pia utakuwa mbunifu wa kile ambacho unapenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mimi nimeitwa kwa ajili ya kuwahubiri na kuziokoa roho za watu, niko tayari mimi kuwa mbunifu kwa namna moja ama nyingine, ili nifanye kile kitu kiweze kufurahisha nafsi yangu na wale ambao wanasikia juu ya kile ambacho nakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kitu ambacho sio wito wako, huwezi kuwa mbunifu zaidi sana ya kukariri ya kile unachofundishwa. Watu wengi wamefundishwa kazi, watu wengi wamefundishwa elimu, lakini ndani ya mioyo yao hawafurahii. Wengi wanafanya kazi hapa ambazo sio za kwao. Amen. Wengi. Na wengine wako kwenye ndoa wanajuta kwa nini waliolewa, kwa sababu sio kazi yao, sio wito wao ambao huko unatokana na ridhiko moyoni mwao. Wapo tu anasema bado nipo kwanza na ganga njaa. Kuna wengine wanasema anapoteza muda. Lakini nataka nikuambie leo, ukitambua wito wako hutakosa amani wala furaha juu ya maisha yako. Amen. Ili uweze kutoa mchango katika kile ambacho unakifanya kwenye maisha yako, ni lazima uwe na ubunifu wa namna moja ama nyingine kuweza kuboresha kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako. Katika maisha, mazingira yana nafasi kubwa ya kukulazimisha wewe kufanya kitu ambacho hukitaki. Wengi hapa tumeangukia kwenye vitu ambavyo hatuvitaki. Ni kweli au sio kweli? Kuna mwingine hapa ameoa mwanamke ambaye hakumtaka, lakini kwa sababu ya mazingira yalimlazimisha aoe, kwa sababu alikuwa na uwezo labda wa kuchumbia mwanamke anayemtaka. Kaangukia mwanamke wa kuokota tu barabarani, hatimaye wanaishi, wamezaa watoto, mwisho anamuita mke wake, kumbe Wewe ulipata bahati tu, mimi nilikuwaga na mchumba wangu, lakini wewe ulipata bahati ukawapiga wenzio bao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapofanya kitu ambacho sio wito wako, huwezi kuwa na ubunifu. Katika mazingira yetu yanaweza kutulazimisha kufanya kitu ambacho hatukitaki. Ndani unasikia kabisa moyoni mwako hiki ninachokifanya sio sahihi. Tunatakiwa kuwa wepesi sana kusikiliza maoni ya watu wengine kuliko katika kile ambacho tunafikiria ndani yetu kinaweza kikazaa matokeo. Na mara nyingi ukifanya kitu ambacho sio cha kwako, utapenda ili uwe unawauliza watu, nifanye hiki nisifanye? Je, huyu mwanaume niliyeolewa naye ni sahihi au sio sahihi? Unaenda kuuliza mpaka baba yako, huyu mke niliyeoa ni mzuri au sio mzuri? Anayeoa ni baba yako, mama yako au wewe mwenyewe? Mungu atusaidie. Usisikilize maoni ya watu wengine kuliko kile ambacho unafikiria ndani yako kwamba ni sahihi. Usisahau kwamba mwanadamu ni mtu wa pekee ambaye Mungu amemuumba akampa utashi. Nimewahi kufundisha somo linaloitwa nafsi. Nafsi ndani yake kuna akili, kuna maamuzi. Kwa hiyo utashi wako Mungu aliyouweka ni wa muhimu sana, na Mungu anaangalia mawazo unayoyawaza, na pia Mungu anaweza akaangalia kile unachokiwaza sana akakifanyia kazi kama maombi yako. Kwa hiyo wito ulionao ndani ya moyo wako basi utakusaidia sana kuwa na amani na furaha katika kile unachokiishi. Amen. Tunajikuta tunataka kufanya kazi ambazo hatukutarajia kuzifanya. Mimi nimeshafanya kazi baada ya kuacha ualimu, nilienda kujifunza mambo ya ufundi wa ujenzi. Kwa hiyo nimefanya kazi ya ufundi wa ujenzi kwa muda mrefu tu kidogo, toka mwaka 80 baada ya kuacha ualimu mwaka 79 nilianza kazi ya kwenda kujifunza ufundi kwenye vyuo vya ufundi. Baadaye nikaajiriwa kwenye kampuni moja ambayo ilikuwa ni kandarasi, na baadaye nikaanzisha kampuni yangu mwenyewe. Kwa nilipenda mimi niwe na kampuni na mimi niwe mfanyabiashara mkubwa, na nilifanikiwa kidogo katika kazi ambazo nilikuwa nafanya. Nilikuwa nafanya na lazimishwa kulingana na mazingira, kwa sababu nilikuwa ninahitaji fedha ili niweze kutunza familia. Kwa lazima nifanye kitu chochote ambacho ninalazimika kufanya, lakini ndani ya moyo wangu hatupo. Walimu haukuwemo moyoni mwangu, pia hata huo ukandarasi nilioufanya haukuwemo moyoni mwangu. Kama ni biashara niliwahi kufundisha mpaka, niliwahi kufungua mpaka grocery. Kama mtu anajua Tabora pale, majengo ya kwanza yaliyojengwa pale soko la Tabora mjini pale, stendi ilikuwa hapa, duka langu la kwanza lilikuwa mlangoni hapa mwanzo kabisa. Nikafungua na grocery pale na duka mle ndani. Baadaye nikaenda nikakamata guest house moja pale kiwanja cha Ali Hassan Mwinyi, kimeangalia mlango wa geti la Ali Hassan Mwinyi. Nikakarabati ile jengo, nikatengeneza vitanda, nikatengeneza counter, nifungue bar. Lakini moyoni mwangu sikuwa na amani na vile vitu nilikuwa nafanya. Maana yake nilikuwa nafanya kama wengine wanavyofanya, nikitarajia kwamba nitapata pesa, kwa sababu kama ni pombe watu si wanakunywa wenyewe, mimi sinywi. Kama nauza grocery, sinauza tu grocery kwa sababu mimi sinywi. Kwa nilifanya vitu vingi kwa sababu sikujua kwamba ni wito wa kile nilichokuwa nafanya, na wala sikusikia amani juu ya kile nilichokuwa nafanya. Na wengi wanafanya vitu vingi, anauza biashara mbalimbali, lakini haridhiki ndani ya moyo wake. Kwa nikafanya vitu vya namna ile. Siku moja nikasikia kuondoka kwenda Dar es Salaam. Nikamwambia mke wangu tunaondoka. Mke wangu alikuwa anafanya kazi serikalini pale mkoani. Nikamwambia tunafanyaje? Tunaondoka kwenda wapi? Nimesikia nihame Tabora. Nikaacha hiyo guest house, nikaacha kila kitu na nyumba, nikaondoka. Kumbe wito wa Mungu hauna majuto. Haleluya. Nilienda kujifunza zaidi maisha.
Na wengine pengine huko hapa hujui umekujaje, lakini ni mwito wa Mungu ambao unatakiwa utambue kwa nini Mungu amenileta hapa Kahama. Na baada ya kusikia ule mwito wa kwenda Dar es Salaam, nikasikia mwito wa kurudi kuja Kahama, sehemu ambayo ilikuwa bado haijapata maendeleo kama ilivyokuwa Dar es Salaam. Nilikuwa na marafiki wengi na nilifanya kazi kubwa za ukandarasi, kubwa tu za magorofa, majengo mbalimbali, lakini sikufurahia kile ambacho nilikuwa napokea. Nilikuwa napokea pesa, lakini mwisho wake nilikuwa naishia kwenye madeni, pamoja na kwamba unalipwa. Na nilikuwa sitapanyi pesa kwa ajili ya ulevi na mambo mbalimbali, lakini kwa sababu haukuwa mwito unaotoka ndani kusababisha furaha. Nataka ni kwa mwito wa Mungu unasababisha amani na furaha kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ambayo tunayaishi, yote tunayaishi, inategemea mazingira yanayotulazimisha kuishi. Kuna mtu anaamua labda kufuga mbuzi. Mimi nimefuga mpaka mbuzi, mpaka pimbi. Wewe uliwahi kufuga pimbi? Nani anawajua pimbi? Pimbi nani anawajua? Wanaliwa. Nimewahi kufuga pimbi pale nyumbani kwangu. Wakazaana, yani pimbi anazaa vifaranga wengi. Lakini mimi nilikuwa napenda kufuga, napenda kulima. Hata nyumbani kwangu mbele nilikuwa na bustani ya vitunguu, nyanya, viazi, sijui vitu gani, kila kitu nilikuwa nalima pale. Ninafanya ili mradi mazingira yananilazimisha ili niwe na kitu cha kufanya. Amen. Ili kuweza kukidhi matakwa ya nafsi yangu, ule utashi kwamba ninahitaji nile, nahitaji nivae, nahitaji familia yangu washibe, nikidhani kwamba vile ninavyovifanya ndio mwito wangu. Tunajikuta tunataka kufanya vitu ambavyo hatukutarajia kuvifanya, na wala Mungu sio wito wake kwetu. Kwa hiyo wewe ni mwanadamu wa pekee. Natambua kwamba Mungu wewe amekufanya mtu wa pekee. Wewe ni tofauti na mtu mwingine awaye yote, hata kama mnafanana kwa sura, hata kama mnafanana kwa maumbile, hata kama ni nini, ni identical twins, yale mapacha wa asili ambao wanafanana, kila mtu yuko kivyake kivyake na anaitwa kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usisahau kwamba wewe ni mtu wa pekee. Wewe ni mtu wa pekee. Wewe usisikilize watu wanasema nini au wanataka nini au ulimwengu unakulazimisha au mazingira yanakulazimisha ufanye nini. Kwa watu wengi tunafanya vitu ambavyo hatujafanya, hatujatumwa kufanya. Niliwahi kufundisha nikasema usiitike kabla hujaitwa. Wangapi wanakumbuka hilo somo? Usiitike kabla hujafanyaje? Na kuna watu ambao wanaitika kabla hawajaitwa. Na kuna watu ambao wanaanza kusema kabla hawajaambiwa sema. Kuna watu ambao wanasikiliza kabla hawajaanza kusikia. Ili uweze kusikia wito wako, ni lazima usikie wito ndani yako, na amani ya Mungu iongoze moyo wako, kwamba hiki nilichokisikia ni sahihi na ndio uhalisia wa wito wangu ambao Mungu ameweka ndani yangu. Kwa nini leo ninafundisha somo la kutambua wito wako? Tufanye nini ili kutambua vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye maisha yetu? Kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka yaweze kufanyika kwenye maisha yetu, ambayo yanahitaji wewe uweze kuyajibu. Haleluya! Yako mambo mengi. Kila mtu ana vipaji mbalimbali ambavyo Mungu ameviweka ndani yake. Wangapi hapo wana vipaji? Wanaotambua vipaji vyao? Nani anayetambua kipaji chake? Aje aniambie kipaji ni nini? Wewe uliyenyosha mkono, ulivaa shati nyeupe, njoo. Njoo. Masaki hii hapa. Haya. Waeleze wenzio kwamba una kipaji gani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipaji changu huwa ni kuhubiri na uimbaji.
Hicho sio kipaji. Tunazungumzia vipaji. Wachana kuhubiri, achana kuimba.
Na kama kingekuwa kipaji chako leo tungekuwa tumeshaona CD yako, si ndio? Unayo CD?
Hapana.
Sasa ni kitu gani unachokifanya ili uweze kuishi?
Ili niweze kuishi.
Yaani wewe unaishi ishije sasa? Kwa hiyo unaimba unapata malipo au?
Hapana.
Na unapohubiri unapata malipo?
Hapana.
Aha. Kitu gani ambacho kinakufanya uishi?
Kinachonifanya niishi ni kujishughulisha na shughuli zangu.
Shughuli gani?
Ni utafutaji, ufundi, ujenzi.
Ufundi wa unajenga. Kwa hiyo ni mjenzi. Unapenda?
Hapana, sipendi.
Upende. Unapenda nini?
Yaani ndani ya moyo wangu ninachokipenda ni kuhubiri Injili.
Unapenda kuhubiri Injili. Ni watu wangapi uliwahi kuwaleta kwa Yesu?
Kwa sasa hivi siwezi kutaja idadi, lakini
Useme mimi kuna mtu humu ndani na ushuhuda kabisa nilimleta mimi.
kwa mazingira ya humu, kwa sababu sina miezi mingi hapa.
Una miezi mingapi?
Miezi mingi.
Miezi minne ungekuwa umeshaleta hata watu 10. Kwa mwinjilisti ambaye ndani yake ana kipaji cha kuimba na kushuhudia na kuleta watu kwa Yesu, ungekuwa na watu hata 10 humu ndani. Kwa hata mmoja huna.
Kwa humu kanisani humu, lakini kwa mazingira mengine niliyopitia.
Mke wako umeshamleta?
Yuko hapa hapa na watoto.
Yuko wapi mke wako? Yuko wapi mke wako? Mke wake na kishuga. Alikuhubiri yeye huyu? Mama alikuhubiri huyu? Kumbe wewe kweli kweli mwinjilisti. Na mmemleta na mke wako kumshuhudia, alikuwa hataki kuokoka.
Yeye tulianza kwenye wokovu, isipokuwa kwenye swala la wokovu, sasa kwenye huduma nilishuhudia kwa sababu kuna mtoto wangu nilikuwa naye Ngara, lakini yule mtoto alikuwa yani ikifika siku ya mtihani, tarehe za mitihani, yule mtoto yani macho yanakuwa mekundu sana, najikuta anatoa machozi.
Anakuwa haoni.
Tulipojiingia kwenye hii madhabahu, Mungu akaniambia inabidi yule mtoto umlete. Sasa hivi mtoto tatizo limeshaishi. Kwa naweza nikasema ni moja ya ushuhuda nilioufanya.
Amen. Bado sasa hicho kipaji hatujakiona. Haleluya. Bado nenda kakae. Nani ana kipaji? Kuna vipawa na vipaji. Nani anafahamu kipaji na kipawa? Vipaji ni vile ambavyo vinatokana na akili yako, ule utashi wa ndani, kupitia fahamu kuu tano, yale maarifa ya kimwili. Tunapozungumzia vipawa, vinagawiwa na Roho wa Mungu. Amen. Mungu mwenyewe ndiye anaweka. Baada ya wito, kuna kitu anakiambatanisha na wito wako. Wewe ni kitu gani ambacho unakisikia moyoni kwamba hiki ni kipawa? Wacha kipaji. Tunaweza tukaleta watu wawili, mwenye kipaji na mwenye kipawa. Mwenye kipaji Ima, njoo msikilize huyu Ima. Ima, leta.
Kwenye kipawa hasa nilikuwa nafanya, lakini kuna baada ya kuja hapa kuna vitu nilifanya zaidi, nikajikuta ndani nagundua kabisa kwamba kumbe kipawa changu ni hichi hapa.
Kipaji.
Sasa kipaji ulizungumzia kwenye swala la ufundi hapa, si ndivyo? Ufundi nilikuwa nafanya kwa namna yangu, lakini kuna vitu nilifanya hapa vikanitambulisha kwamba unajua kile ulichokuwa unakifanya, sasa hii ndio maana yake na unafanya zaidi. Yaani nikaanza kujikuta napata ule mwamko wa kukipenda ya.
Wa kufanya. Na sasa hivi unaweza ukapata kazi yoyote ukaifanya kwa ubora zaidi.
Yaani iko hivi, katika utambuzi wangu mimi niligundua nilikuwa ni painter by the way, lakini
Alikuwa mpaka rangi, lakini ukafanya na vitu vingine zaidi.
nikafanya na vitu vingine. Sasa kwenye upakaji wa rangi nikajikuta nagundua kitu kimoja, yaani mimi ni designer.
Yeye ni design.
Yaani kwenye upakaji wa rangi mtapaka wote mtapaka, lakini mimi nitakwambia rangi hii ikisogeleana na hii itatengeneza mwamko wa rangi nzuri. Ndicho kitu nilichogundua kwenye hii.
Hicho ni kipaji, kufanya zaidi ya kile ulichokuwa unakifanya.
Amina.
Na unapokuwa na wito wa kitu fulani ambacho kinatokana na Mungu, unakuwa mbunifu wa kile ambacho unakipenda.
Yeah.
Piga makofi.
Na kitu kingine mtu wa Mungu, umeuzungumzia swala la kipawa. Kipawa nikakigundua kimo ndani mwangu, lakini sikuona kama ni kinafanana na kipawa cha kila mtu. Sawa?
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa chuo cha ufundi Dar es Salaam
Alikuwa chuo cha ufundi Dar es Salaam.
pale Magomeni, lakini sikusomea mashine za mazao.
Akusomea mashine za kuchambua mchele au mazao.
Nilisomea upande wa magari na uchomeleaji.
Alisomea habari za kuchomelea magari.
Baadaye baada ya kusafiri sana nikakutana na watu ambao wanatengeneza hizi mashine za kuchakata mazao.
Akajifunza kutoka kwa wale wanaotengeneza mashine za kuchakata mazao.
Kulingana na hicho nasema ni kipaji.
Kipaji.
Mfano kama hili hapa, ili hiyo unahitaji hii.
Hii poti ya maua, chungu.
Kwa hiyo mtu anaweza akaniambia nahitaji nitengenezee kitu cha namna hii. Mimi namwambia niletee shiti,
Alete bati.
alafu tunachukua square, tunachukua blender, tunachukua vipimo hata kichwani, hata kama hakipo.
Unapima.
Ukiangalia ukubwa wake najua ukubwa hivi na hivi
Anaweza akatengeneza kitu kwa kukiangalia bila kupima na kikalingana na jinsi kilivyo.
ilivyo. Hivyo ndivyo ninavyofahamu. Na hizi mashine ambazo zinachakata mazao pia
Uliangalia tu ukaanza kutengeneza.
na Google kwenye simu,
Unaangalia.
kwenye ule mtambo ninajua kwamba hii poli inchi ngapi, shafu inchi ngapi, gani. Kwa hiyo mimi ninatengeneza hapa hapa, alafu nafanya kazi.
Kazi inafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Nina.
Ili tuweze kukuza vipaji au vipawa au wito ambao Mungu ameuweka ndani yetu, kaka, ni lazima ndani ya moyo wako usikie kupenda kitu. Huwezi kufanya kitu ambacho ukipendi kwa sababu ya mazingira yanakulazimisha. Kuna watu hapa wanaishi maisha ambayo sio yao. Niliwahi kufundisha somo, je, unaishi maisha ambayo ni ya kwako? Wengi hapa mnaishi maisha ambayo sio yenu, na ndio maana mnahangaika, hujui utakula nini, utavaa nini, kwa sababu hujakaa kwenye wito wako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natoa mifano tu. Kwa hiyo kuna vitu vinaitwa kipaji na vipawa. Kipaji ni cha kuzaliwa na ndicho unachosomea, na baadaye unapoendelea kupenda kitu fulani, Mungu anaongezea kitu. Mungu anaongezea kitu. Hicho ni kipawa. Hicho kipawa kinaandamana na wito wako. Huwezi kuitwa bila kuwekezwa. Maanake ndani yako lazima kuna kitu kinachoambatana na wito. Huwezi ukasema mimi ni mwanamke. Huwezi kuwa mwanamke kama hakuna role model wa kukutengeneza wewe uwe mwanamke. Inategemea mwanaume gani uliye naye ndiye atakaye kutengeneza kuwa mwanamke ambaye mwanaume anakutaka uwe. Ndio maana ukuta wanawake wengi wanalia kwa sababu hawana role model wa kufundisha, kuwajenga, kuwafanya wao wanawake bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofundisha tunaitwa mentor. Mentor ni mtu ambaye ana-empower watu, anaingiza vitu ndani ya watu ambavyo wao hawana au hawajui kwamba vile vitu vilitakiwa viwemo ndani yao, viwasaidie kutoka pale walipo, wafanye vizuri na waweze kutambua vile vilivyomo ndani kwamba Mungu ameviwekeza, viweze kuboreshwa na kuwa wabunifu ili wafanye wafanikiwe. Katika viumbe ambavyo Mungu amewekeza zaidi ndani ya mwanadamu kuliko kiumbe kingine chochote. Wewe ni wa thamani sana, lazima utambue ubora na uthamani ulionao wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu wa ovyo. Hata kama ungekuwa ni jambazi, lakini ukikutana na wito wa Mungu ndani yako, ujambazi utauacha kwa sababu sio wito wako. Unalazimika kwa sababu ya mazingira. Unafanya kitu ambacho unalazimishwa na mazingira au watu unaoishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu ana vipaji vyake. Umesoma hujasoma, ni kweli kila mtu ana. Kwa mfano mafundi wa kushona,
Kile kipaji ulichozaliwa nacho, hata kama hujaendea shule kukisomea, kadiri unavyopata wito wa kile unachokifanya kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu na ukawapenda watu wa Mungu wafanyie vitu vilivyo bora zaidi, Mungu ataweka kipawa zaidi ya kile ambacho ulicho nacho. Ushonaji wako utakuwa na ubora zaidi. Hapa Tanzania tuna wabunifu wa mitindo ya mavazi. Unavyoniona hapa, kuna mtu ambaye amekesha akitengeneza shati nzuri, nikivaa watu wote wafurahi. Sawa sawa, kwa sababu kuna mtu ana kipaji na anakipenda kile kipaji chake. Kwa hiyo Mungu anamwezesha kupata soko la kile anachokifanya. Wengi hapa hatufanyi vitu ili tutengeneze masoko, tunafanya ili tupate chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kipaji chako, ili uweze kukikuza kile kipaji au kile kipawa ambacho Mungu amewekeza ndani yako kulingana na wito ulionao, unaweza ukapata soko kubwa zaidi na jina lako likawa na brand. Hapa tunatakiwa kutengeneza brand. Mimi brand yangu naitwa Mtu wa Mungu Mwemezi Kahama, si ndio? Na watu wote wanajua sauti yangu, hata kama ni mbaya, lakini inaweza ikafufua mtu. Haleluya! Kwa nini ninapenda kufanya hicho na sihitaji mtu anilipe? Kile kilichoko ndani yako hakilipwi, maana sio chako, ni cha Mungu. Unatoa huduma alafu Mungu anaongeza katika kile unachokitumikia. Ukitumika vizuri, kwa sababu Mungu amekiweka ndani, utakuwa mbunifu zaidi na utapenda zaidi kufanya kitu kikubwa. Haleluya! Wana wa Mungu, nataka mjue kwamba ninyi ni watu wa pekee. Hapo unaweza kusema sisi tumekuja wagonjwa, sasa mambo ya vipawa sisi yanatusaidia nini na vipaji? Wito wa nini sasa sisi utusaidie? Nafundisha walio wanaoelewa. Wewe kaa usubiri utaombewa. Maana kuna zamu yako. Nafundisha watu. Maana hapa sio kila siku kutoa mapepo. Siji kwa sababu ya kutoa mapepo, nakuja kufundisha watu kuamsha vile vilivyolala viamke. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usivifahamu vipaji vyako na wala kipawa chako ulicho nacho, lakini haimaanishi huna. Kila mtu hapa anacho. Sema mimi ninacho. Haya, wangapi hapa wana kipaji cha aina fulani? Kuimba. Kuimba ni kipaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndugu, kwa nini nimemwambia hana kipaji? Kwa sababu sijawahi kumuona akija hapa akaimba hata wimbo kwa boko tu, akasema jamani, na mimi nina wimbo wangu, niwekee biti Ndorosi. Ndorosi atakupigia tu, wewe usimame hapa, tunajua tayari. Kama Jessica Bundala. Jessica yupo? Ya jaji. Na mwinjilisti yule anapenda kuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Jessica angekuwepo hapa angewaambia maisha yake alivyokuja. Wangapi wanamkumbuka? Watu wa majengo, si mnamkumbuka? Alikuja amejaa vidonda. Ungemsogelea wala usingetamani kumuona Jessica. Alikuwa amejaa vidonda kuanzia masikioni, puani, uso, ameharibika. Mungu akamtakasa, akamfanya akawa kiumbe hai, akamfufua. Hatimaye kile kilichoko ndani kikaanza kuibuka, akaanza kuwa anashuhudia watu, analeta watu, anaenda mpaka huko Usukumani, analeta watu Sengerema, wapi anawaleta hapa. Hatimaye leo amekuwa mwimbaji, angalau anaonekana hata kwenye YouTube. Alijua kwamba atakuja kuonekana kwenye YouTube. Kipaji aliyenacho huwa ni kitu cha thamani ndani ya maisha ya mtu. Wewe kikalie hicho kipaji ulicho nacho, alafu utamani kwamba Mungu atakubariki. Hawezi kukubariki kama umekalia mtaji. Watu wana mitaji hapa, kaa tu anasubiri waombewe. Uombewe ili upate kipaji, uombewe ili kipawa kikue. Una wewe mwenyewe unapenda nini ili Mungu akuthibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanamke tu, hakuna mwanamke tu. Kila mtu ana upekee wake na una thamani yako. Lazima utambue upekee wako na uthamani wako, na kile ulicho nacho ukikitumia kitakuwa, kama ukikikalia kitakufa. Mungu atawapa watu wengine walio tayari kukitumia kile walichowekezwa. Naona hata hamjaelewa. Na wasirudii sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama hujui kama unacho, basi nakwambia unacho, sema ninacho.
Usifikiri juu ya vitu vikubwa ukachanganyikiwa. Kipaji ni kitu kidogo. Biblia inasema aliye na kipaji huwa ni kitu cha thamani ndani yake, kikigeuka umfanikisha katika maisha yake. Watu wengi wanabarikiwa kwa sababu wametambua vipaji walivyo navyo. Kama hujui kipaji ulicho nacho, hakiwezi kugeuka kikakufanya wewe ni mtu uliye bora zaidi kwenye maisha yako. Ni lazima tuone ndani yako kuna kitu kinafurukuta. Wewe unafurukuta nini ndani ya nafsi yako kwamba hiki ningekifanya mimi kingeweza kunipa ubora wa maisha? Huwezi ukasema mimi na kipaji cha kulima. Kulima sio kipaji. Unalazimishwa na mazingira ulime. Unalazimishwa na mazingira ufuge. Kipaji ni kitu ambacho kinatokana na akili za kuzaliwa, alafu Mungu anaweka maji, anaboresha, kinakuwa kipawa ambacho kimevuviwa na Roho Mtakatifu ili uwe mtu bora zaidi kuliko jinsi unavyotumia kipaji. Watu wa dunia au wa ulimwengu wana vipaji vikubwa tu na wanaweza kushawishi jamii ikawakubali wakapata fedha kwa sababu ya vile vipaji, lakini kwa sababu sio vya Mungu husababisha uharibifu. Lakini kile kipaji kinachotokana na wito, Mungu anaweka wito kwenye kile kipaji, alafu anaweka kipawa kuambatanisha na kile kilichoitwa. Umeitwa, alafu anawekeza kitu ili kuweza kuwa mbunifu na mboreshaji wa kile Mungu ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, kila mtu ni wa pekee. Sema mimi ni mtu wa pekee. Unajua ukishaokoka lazima ujione wewe ni mtu wa thamani. Ila watu hawajui thamani zao kwa sababu hawajui vilivyoko ndani yao kwamba ni vitu vikubwa. Kile kidogo ulicho nacho ukitambua kwamba unacho ukakitumia, huwezi kulala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nilikuwa natumia vitu vingi, nilikuwa nafanya vitu vingi. Yaani hapa nilipo nimefanya kazi nyingi sana kuliko ambavyo mnasema. Sasa naweza nikakaa hapa nikabuni kitu cha kufanya na nikafanya. Mimi nilikuwa natengeneza mpaka zile coupling za maji. Dar es Salaam kulikosekana zile viungio vya maji, naitwa macoupling yale, mabomba yale makubwa. Wakati mnataka kufunga mabomba mnakosa. Kwa mimi nikabuni namna ya kutengeneza, nikaenda mahali wakanitengenezea kitu cha kutengeneza, ilikuwa ufi pale. Kwa hiyo nikawa natengeneza na wauzia watu. Kwa hiyo unaweza ukabuni, kwa sababu ndani yako kuna kitu. Lazima kile kitu unachokipenda kukifanya, Mungu atakupa akili zaidi na maarifa zaidi. Hata kama wewe ni mshonaji, shona kwa ubora zaidi. Ingia kwenye mtandao. Watu wengi wana simu za simu janja hizo, lakini hawajui kuzitumia, kwamba kuna elimu ambayo inaweza ikakuza elimu yake iliyomo ndani yake, vile vipaji ulivyo navyo. Unashikilia simu usiku unalala, unaangalia viuno, watu wanakata viuno. Soma vitu viko ndani mle. Unakuwa na kanisa la watu ambao ni maskini wa fikra. Bwana Yesu asifiwe. Hatuzungumzii habari ya utajiri wa fedha. Unatumiaje potential iliyoko ndani yako, hiyo rasilimali Mungu amewekeza. Uko hapa. Mimi najua kucheza. Unakata viuno tu hapo, umeenda unakaa. Ukicheza hapo unapata pesa. Nauliza, hivi ukicheza ukakata kiuno unapata pesa? Hicho sio kipaji. Wanasema hivi, kibaya chajiuza kizuri cha kibaya chajitembeza kizuri cha fanyaje? Ukiona mtu anakata viuno hapa mbele, ni kibaya chajitembeza. Kizuri kinafanyaje? Kinajiuza. Kipaji chako kitakulisha. Kipaji chako kitafanyaje? Ili mradi utambue wito wako ni nini. Sikia kwa kile nilichokufundisha. Zingatia. Haleluya. Ningependa tumuombe Mungu. Amen. Ili aweke nia kama ya Kristo iliyokuwemo ndani ya Kristo ya kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu kwa kupitia vipawa na vipaji ambao ndio wito. Kipaji na vipawa ndio wito unaosimamia kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Maana kipawa ni kitu cha thamani kwenye maisha ya mtu,
Kinachompa utambulisho wa jinsi alivyo na thamani zake. Kama wewe hujui wala utambui vipawa ulivyo navyo, huwezi kujua thamani za utu wako. Ni lazima utambue utu wako kupitia vile vipawa vilivyoko ndani yako na thamani zilizoko ndani yako kupitia mwito wako ambao utautambua leo. Tunapoomba ni kumwambia Mungu akusaidie ili uweze kujua kipawa gani ulicho nacho, vipaji vilivyoko ndani yako ili viweze kuamka. Leo nitaamsha vile vipawa vilivyolala, na baadaye tutaomba nira ziondoke ili uweze kufanya kile unachokiweza kukifanya, kwa sababu usifanye kama umefungwa. Yule mama alikuwa anasema ana vifungo, alikuwa mke wa mchungaji miaka, walikuwa na kanisa. Leo bado anazungumza habari ya mapepo, bado anazungumza habari ya ni mafundisho gani? Maana yake hakuna msingi wowote wa imani aliyosimamia. Wengi wako hapa wanakaa hivyo hivyo, hawajui walicho nacho. Nimesema kitu kidogo ulicho nacho kitakusaidia sana ukitambua kwamba unacho na ukaanza kukitumia na ukavutika na ukavutiwa na watu wengine ambao wana kipawa kama cha kwako. Walifanyaje mpaka wakafika hapo? Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako kwa ajili ya kulileta kusanyiko hili la watoto wako ambao uliwazaa mara ya pili kwa njia ya imani, na wengine bado hawajaokoka na leo wanaenda kumpa Yesu maisha yao. Wana vipawa vimelala, wana vipaji vimelala na hawajui walivyo navyo. Baba, ninaomba watambue mwito wao jioni ya leo. Chochote kilicholala ndani ya nafsi zao, chochote kilicholala ndani ya mioyo yao ambacho kinashindwa kufanya maamuzi kwenye maisha yao, maamuzi gani yanayowapa kuridhika, au maisha gani wanayoishi ya kuvunjika moyo kwa sababu ya kutotambua vipawa walivyo navyo, vipaji walivyo navyo na kutambua mwito. Baba, umesema na macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kujua mwito wa tumaini tuliloitiwa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu, ninaomba uamshe vipawa vilivyolala, uamshe vipaji vilivyokufa. Wanavyo lakini hawajui kwamba wanavyo. Jioni ya leo kila mmoja apate kutambua wito wake na amuombe Mungu aweze kuleta uamsho wa wito ndani ya mioyo yao. Kipaji walicho nacho kiweze kusaidia ili kigeuka kiwe cha thamani na waweze kuwa watu wa faida katika jamii wanazoishi na hata kwa taifa na kanisa la Mungu. Wasiwe watu wa kukaa na kusubiri kwenda mbinguni baada ya kufa wakapoteza legacy zao. Baba, ninaomba historia za maisha yao zibadilishwe na vipaji walivyo navyo. Ni kweli huko nyuma waliishi maisha yasiyokuwa na faida, walikuwa ni watu wa hovyo, wa hasara, lakini leo kwa sababu ya kutambua mwito wao uliowawekea kwenye maisha yao, wawe watu wa faida na wawe watu bora zaidi kwa ajili ya jamii na taifa na kanisa. Kila mmoja aombe kwa moyo wake, Mungu aamshe kipaji alicho nacho. Mungu aamshe mvuto wa kile kipaji kinachomvutia ili aweze kufanya ajipatie faida na riziki kwenye maisha yake. Muombe Mungu akusaidie. Ninaamsha vipaji vilivyolala, ninaamsha vipaji vilivyokufa, ninaamsha na kuchochea karama zilizoko ndani yao. Bwana, umesema chochea karama zilizoko ndani yao. Baba, wakachochea karama zilizoko ndani yao baada ya kuanza kufa na kukata tamaa, kuvunjika moyo na hata kuwa hasara kwa taifa, hasara kwa. Ninaomba vipaji viamke, vitu vinavyowavutia wavipende, watu wanaowavutia wawapende. Na kwa kuwa Yesu ni namba moja ambaye tuna kila sababu ya kuiga maisha yake, mafundisho yake. Bwana Yesu amesema, mkinipenda mtalishika neno langu. Bwana Yesu, wewe
Namba moja kwenye maisha yangu. Kila kipaji kilichokufa kiamke. Kila kipawa kilicholala kiamke. Biblia inasema amkeni wewe usinziaye, fufukeni toka katika wafu. Wewe uliyesinzia, wewe uliyelala katikati ya waliokufa, toka katikati yao, toka katika usingizi, toka katikati ya waliokufa. Bwana Yesu, tambua kipaji ulicho nacho, penda kipaji kile kilichoko ndani yako na kile kinachokuvutia, ili kiweze kukuletea matunda kwenye maisha yako. Mwambie Mungu akupe roho ya ubunifu, uwe mbunifu kwenye maisha yako, uwe na ufanisi, na ufanisi huo ulete tija kwenye maisha yako. Usiwe Mkristo tu anayesubiri kwenda mbinguni. Usiwe mwanamke tu aliyeolewa anayezaa peke yake, lakini awe na vitu vinaweza kubadilisha maisha ya watu, tabia za watu, mienendo ya watu. Jiwajibishe kwa Yesu Kristo. Amen. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo kwa ajili ya kuondoa nira katika shingo yangu na kuondoa mizigo katika mabega yangu, maana neno lako limesema nira itaondolewa kwa kutiwa mafuta, na vifungo katika mabega yangu vitaondolewa kwa kutiwa mafuta. Ninaomba mafuta ya Roho Mtakatifu yanayonifundisha ili nira zilizoshikilia maisha yangu ziachie. Naondoa shingo yangu kwenye nira, naondoa shingo yangu kwenye nira, naondoa mabega yangu kwenye mizigo. Kila nira iliyoshikilia mabega yako, kila nira iliyoshikilia shingo yako iondolewe. Toa hiyo nira, toa hiyo nira, toa hiyo nira, vunja hiyo nira kwa jina la Yesu. Vipawa unavyo, sema vipawa ninavyo, lakini nira imeshikilia. Vipawa ninavyo, lakini nira imeshikilia, na mizigo kwenye mabega yangu. Kila mzigo ambao umekaa mabegani mwangu uondoke. Mabega yangu yameshikiliwa na nira, na ndiyo maana vipaji, karama, vipawa havitoki na wala havionekani, na mimi naonekana sio mtu wa thamani. Ninaishia katika kila ninachokifanya, kutokufanikiwa, kukata tamaa, kuvunjika moyo, kutoendelea na kile kilichoko ndani yangu. Sasa vipawa vianze kuamka, vipawa vianze kuamka, vipaji vianze kutumika, niwe na mvuto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, nira toka, nira toka, nira vunjika, achilia mabega ya mtu huyu, achilia mabega, achilia mabega, achilia shingo, kila kilichoshikilia maisha yako kama nira, kama mizigo, toka kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.